Na mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante sana kwa kutazama Baragumu Live. Mtazamaji, tumehitimisha zile taarifa zile za mwanzo wa mwanzo na sasa tumerejea tena kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuhabarisha mtazamaji, na leo tutakwenda kuzungumzia namna ya kufikia ndoto za kitaaluma mapema zaidi, na nilikueleza mara ya kwanza, leo tutakuwa na profesa mshiriki Shule Kuu ya Uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndugu yetu Martin Chegere. Karibu sana profesa.
Asante sana.
Ndiyo, ni furaha kwelikweli kuwa na wewe kwa siku ya leo, na wakati nampa Kenny Malila taarifa nikanamwambia kwamba nadhani wewe ni profesa mdogo sana nchini Tanzania.
Naam. Nashukuru kwa kuwa nami.
Nitakuwa niko sahihi?
Naweza nisiseme kwamba ni mdogo kuliko wote, lakini ni mojawapo labda ambao wamefika katika nafasi hii katika umri mdogo, lakini sidhani kama ni mdogo kuliko wote.
Umri mdogo.
Nadhani kuna wengine wadogo pia au wengine wadogo zaidi ya mimi.
Sawa sawa.
Yeah, wanaweza
Ndio,
Ndio, ndio.
wakawepo sawa sawa.
okay, sawa sawa. Najua tungetamani kufahamu kwanza Profesa Martin Chegere ni nani, lakini pia historia yake tuweze kukufahamu kwa sababu kuna wengine kufikia hatua hii katika umri mdogo tulikuwa tunaamini haiwezekani, kwa sababu tulikuwa tukishuhudia maprofesa ni watu fulani hivi ambao umri umeenda. Karibu sana Profesa Martin Chegere.
Asante. Nianze kwa kusema ni baba wa watoto wanne na mke wangu mmoja.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana, naipenda sana familia yangu, ndio maana nimeanzia hapo.
Ndio.
Lakini ni kama ulivyotangulia kusema ni profesa mshiriki kutoka Shule Kuu ya Uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilipata elimu yangu hapa hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Nilianza shule ya msingi Mbuyuni mwaka 1994, nikasoma hapa mpaka 1995 ambapo familia ilihamia upande wa Ukonga, kwa hiyo nikahamia shule ya msingi Ukonga.
Okay.
Nikasoma hapo mwaka 95 nikiwa darasa la pili mpaka mwaka 2000 nikamaliza darasa la saba.
Ndio.
Nikajiunga na shule ya seminari ya Maua kwa masomo yangu ya O level.
Okay.
Nikasoma 2001 mpaka 2004, 2005 mpaka 2007 nilikwenda shule ya sekondari Pugu. Nikasoma pale combination ya EGM, Economics, Geography na Mathematics. Nikamaliza 2007 nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya shahada ya awali ya uchumi ambapo nilisoma 2007 2010 nikamaliza.
Ndio.
Kwa bahati nzuri nikapata ufadhili wa kusoma masters pale pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya Gilman Rutihinda Scholarship ambayo inatolewa na Benki Kuu ya Tanzania.
Ndio. Okay.
Nikamaliza 2012 nikapata ufadhili wa SIDA kwenda kufanya PhD ya economics, nikaifanyia katika chuo kikuu cha Gothenburg kilichopo Sweden kuanzia hiyo mwaka 2012 mpaka 17 nikamaliza.
Ndio.
Baada ya hapo nikarejea nchini nikaendelea na utumishi wa umma kwa nafasi ya mhadhiri katika idara, by that time tulikuwa idara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya uchumi.
Ndio. Ndio.
2017 hiyo mpaka 2021 nikapandishwa cheo nikawa mhadhiri mwandamizi. Na kutoka hapo 2021 mpaka sasa 2026 nikapandishwa tena cheo na kuwa profesa mshiriki. Lakini vile vile pia kwa sasa ninahudumu kama mkuu wa idara ya uchumi tumizi tangu mwaka 2023.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ndio angalau safari yangu ya kitaaluma na kikazi kwa ufupi.
Sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana kwa safari yako hii.
Asante sana. Ndio.
Na hivi sasa yupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nimefurahi mara baada ya kurejea tena kuendelea kuwapa maarifa vijana wengine pale ili kuweza kupata akina Profesa Martin Chegere wengine kama hao. Huenda mtu ulivyoielezea akaona inawezekana. Ni safari ya aina gani kufikia nafasi hii?
Ni safari kwanza ni ndefu, niseme hii nianzie hapo kwa sababu kama umenisikia vizuri nimeanza kusoma 1994 mpaka 2017, sikuwahi kupumzika.
Ndio. Ndio.
Miaka 24.
Miaka 24.
Miaka 24 mfululizo.
Kiacha tu zile break fupi fupi, hadi umemaliza form 4 na miezi 4 5 ya kupumzika, form 6 hadi na miezi mingapi, lakini ilikuwa ni safari moja kwa moja ya 24. Lakini vivyo pia kama mnavyofahamu, elimu vivyo pia sio rahisi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ilihitaji kusoma kwa bidii sana. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anagawa vipawa mbalimbali. Kwa kweli mimi Mungu katika kipawa ambacho alinijalia ni ule uwezo mzuri wa kitaaluma ambao nimekuwa nao tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa nafanya vizuri sana shuleni.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pengine mtakuwa vile mmesikia, nafahamu nilikuwa mwanafunzi bora kidato cha 4 2004 Tanzania nzima.
Ndio.
Mwaka 2007 pia kidato cha 6 nilikuwa mwanafunzi bora Tanzania. Chuo kikuu wakati nahitimu nilikuwa mhitimu mwenye ufaulu wa kiwango cha juu katika bachelor's degree yangu.
Ehe.
Ya, na mpaka sasa ambavyo tunaendelea.
Okay.
Lakini kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya hicho kipawa ambacho amenijalia, lakini vile vile pia amenijalia na akanipa uwezo na neema yake ya kuweza kukitunza, kukaa nacho.
Ndio.
Maanake sio rahisi kusema kwamba utaendelea kukaa katika nafasi hiyo siku zote. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini pia ni safari ambayo inahitaji wakati mwingine kujitoa, kuwa na nidhamu ya muda, lakini na kufanya kazi vile pia kwa bidii. Kwa sababu tunajua ukiwa mdogo mdogo mambo ya kucheza cheza yako mengi sana, uruke huku ufanye utundu na huu na huu, pana ujana.
Mengi sana. Na bado pana ujana hapa.
Kwa kweli
Hapo
Maji ya
mimi
katikati.
moto.
yes.
Bwana ndugu yetu, maji ya moto hayajamwagikia wala hayajamuunguza.
Kwa sababu profesa bado kijana.
Ni kweli. Kwa mimi nashukuru katika vipindi vyote hivyo nilivyopita nimeweza kupita vizuri.
Ndio.
Yaani nilikuwa najitahidi kusoma, napanga muda wangu, lakini vile vile pia nishukuru wazazi wangu pamoja na ndugu zangu ambao nimezaliwa nao. Wazazi wetu sisi walitulea vizuri sana katika mazingira mazuri ya kiimani, lakini vile vile pia ya kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kuwajali watu wengine. Unajua hivyo vyote ni vitu vya muhimu katika mafanikio.
Ndio.
Lakini nimekuwa na ndugu zangu, niwashukuru kaka zangu wawili ambao mimi wametangulia. Wao wakati mwingine nikikaa nikifikiria hivi kwa nini mimi nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa naona ni kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wao walikuwa wamenitangulia. Na sisi tulizaliwa watoto watatu wa kiume afu akafuata wa kike ambaye kidogo mimi nilimwacha gap kwa umri kidogo. Kwa mimi nilikuwa na catch up sana na kaka zangu.
Okay.
Kwa hiyo wakisoma hiki na mimi nasoma. Kwa hiyo mimi nasoma vitu vya mbele yangu kabla yao. Yaani kabla ya ule umri wangu. Maana kakaangu mimi niko la tano, mimi niko la kwanza, mimi naanza kusoma vitu vya darasa la tano, vya darasa la tatu, wananifundisha, wanafanya hiki na kile, naambatana nao. Kwa hiyo najikuta kwamba kumbe najifunza nao, naenda alafu vitu ile neema Mungu amekujalia unavishika, unaenda navyo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najikuta mimi kuna wakati hata nafika darasa la tano, la sita, hivyo vitu nimeshaviona muda kidogo. Unaona kwa sababu ya hiyo ya
Ni kwa sababu kaka walikuwa wanakufundisha au wewe ndio ulikuwa mfuatiliaji wa haya mambo?
nilikuwa ni mfuatiliaji, lakini vile pia walikuwa wananifundisha. Kwa mfano kakaangu wa kwanza yule alikuwa anapenda sana kunifundisha. Kwa sababu nadhani alikuwa anaona na uelewa wa haraka. Kwa hiyo alikuwa anapenda, njoo hapa nikufundishe sijui ni nini naelewa.
Ndio. Okay.
Unaona, au chukua hiki kitabu soma. Au wakati mwingine wananiambia hebu chukua hiki hapa niulize sasa mimi maswali. Kama unakumbuka wakati tukiwa shule ya msingi tulikuwa tunakalile miji mikuu ya nchi, unaanza sijui mji mkuu wa Mali, sijui
Kwenye atlas.
Ndio.
wapi, mji mkuu wa Togo wapi.
Yeah.
Kwa wakati mimi nauliza na mimi ndo najifunza pale, unajua. Yaani nikimuuliza yeye akiniambia hapo umepatia, hapo umekosea. Mimi ndio na mimi naingia kichwani hapo. Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni safari ya namna hiyo.
Sawa sawa.
Sio kwamba changamoto hazipo, zipo. Wakati mwingine unaenda unajikuta mategemeo yako hujayafikia, unajitahidi kukaza hapa kidogo na unaendelea.
Okay.
Lakini pia nishukuru malezi ambayo nimekuwa nikiyapata katika sehemu mbalimbali ambazo nimepita. Shule ya msingi walimu walikuwa wanatufundisha vizuri tena kwa moyo sana.
Ndio.
Wanatufundisha, na nakumbuka baadhi ya walimu wangu ambao nawapenda sana walikuwa wananifundisha vizuri, walimu wangu wa hesabu, walimu wa Kiingereza. Lakini vile pia malezi ambayo nilipitia seminari yalinishape sana, kwa sababu seminari vitu vimepangwa: sala, kazi, elimu.
Ndio.
Unaona?
Sala, kazi, elimu.
Elimu. Kwa mpangilio huo usije ukaubadilisha.
Vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Shika.
Sala, kazi, elimu.
Kazi, elimu.
Vitatu.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo muda wa sala ni lazima uwepo pale.
Usibadilishe.
Unaweza ukasema mimi naenda kusoma sasa hivi na kweli unafaulu vizuri afu ukakosa sala. Muda wa sala nenda kafanye sala. Muda wa kazi kafanye kazi. Muda wa darasani, muda wa kujisomea kafanye hivyo hivyo. Pamoja na yale malezi mengine sasa ya kiroho ambayo yanatujenga katika hayo yote.
Ndio.
Alikuwa ni malezi fulani ambayo mpaka leo nimejikuta kwamba maisha yangu naishi kwa staili hiyo.
Sawa sawa.
Yani kuna kama ka triangle fulani hivi ambako wakati mwingine watu usiishie tu kwenye ka triangle yako, lakini sala, kazi na elimu zikiwa ni kwangu kama sehemu kiini au za msingi katika kufanya yale yote ambayo nimekuwa nayo.
Ndio. Sawa sawa.
Yes, lakini katika ngazi za huku juu nishukuru pia ushirikiano wa wafanyakazi wenzangu, wanafunzi wenzangu ambao nimepita nao katika stage mbalimbali ambazo nimekuwa nimesoma nao ni chachu, unajua wakati mwingine wanafurahia hivi, wakati mwingine huyu mwingine anakwambia leo wewe mwaka huu unipiti.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Unasema bwana, inabidi pambane, kumbe kuna mtu hapa anataka ananii kidogo, unaona?
Lazima msifa na naye kukimbiza.
Kuna mwingine huko anakuambia bwana wewe inabidi utufundishe. Kwa hiyo katika hayo yote unajikuta kuna jambo fulani unalipata. Wengine wakati mwingine ni viongozi wangu sehemu za kazi, unakuta wanakuambia bwana tunatamani ufike sehemu fulani. Unasema kumbe bwana kuna watu wananitakia mema na wanatamani nione nimefika mapema. Kwa hiyo unazidi kukimbia.
Kukimbia, ya.
Unaona, unajitahidi, unakaza, unasema kwa kweli nisije nikamwangusha mtu ambaye kwa kweli na mimi anaona kwamba ananitegemea na anaona nina uwezo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Profesa, mimi nianzie hapa kwenye level ya sekondari sababu kidogo akili inakuwa imekuwa kuwa tofauti na huko shule ya msingi.
Ndio. Naam.
Katika kusoma kwako ulikuwa umelenga kwamba nisome kufikia katika hii level au kadri ulivyokuwa unazidi kupiga hatua ndipo ambapo kwa unaona yes, mimi naweza kufika hapa? Na kama ulikuwa umelenga kufikia hiyo level, pengine kioo chako alikuwa ni nani ambaye ulikuwa unaangalia unatamani, yes, kuna kitu mimi kimenivutia hapa?
Sawa sawa.
Ndio.
Kusema ukweli, wakati naanza sekondari pale, nilianzia seminari. Mimi malengo yangu ya mwanzo kabisa ilikuwa niwe padri. Nilikuwa natamani sana kuwa padri. Kwa hiyo haya mambo ya uprofesa na kufundisha chuo kikuu wakati huo hayakuwepo.
Naam. Ndio.
Ehe.
Sawa. Lakini basi naenda, tunasema Mungu anaweza akawaita wengi akachagua wachache, basi sikuwa katika ruti hiyo, akanipitisha njia nyingine.
Yeah.
Naam.
Sasa ile ya kuanza kutamani kabisa kuwa mwanataaluma na kuingia katika mambo ya tafiti na ufundishaji, hiyo niseme ni kitu ambacho pengine sio ile matamanio ya kwamba nilikuwa nayo nataka kuja kuwa hivyo, lakini ni maisha ambayo pengine nilikuwa nimeanza kuyaishi. Kama nilivyoambia, mimi nilikuwa na performance nzuri darasani, kwa mara nyingi sana nilikuwa nafundisha wenzangu.
Okay.
Kwa hiyo ile teaching kwangu nilikuwa nayo tangu mapema sana, tangu nilikuwa primary. Kwa nafundisha sekondari hivyo hivyo. Kuna wakati nakumbuka tukiwa sekondari tunaendesha ka program fulani kwa kusaidia wenzetu kwenye somo la hisabati, unajua tena lina changamoto zake.
Ni kweli.
Nakumbuka nikapanga ka program fulani, wenzangu wananiambia Iseka, ka program bwana kazuri sana. Kwa hiyo nakuta zile zinaenda zilikuwa zinaanza kunijenga kwenye mambo ya kufundisha. Lakini sasa taaluma inakufundisha na kufanya tafiti. Ile hamu ya kufanya tafiti nilianza kuipata niseme nikiwa A level. Ile unaanza, unajua kwanza tulianza kufundishwa lile somo la research, sijui stage za kufanya research na nini. Unaona eh? Nikasema bana, kumbe kuna kanjia fulani kazuri unaweza ukawa unafikiria vitu na kuona ni jinsi gani unaweza ukapata majibu katika maswali ambayo unayatafuta. Lakini nakumbuka vizuri sana nilipomaliza form 6, mimi mwanzoni nilikuwa natamani kuwa accountant, mhasibu.
Okay.
Mimi babangu ni mhasibu, kakaangu wa kwanza ni mhasibu, kwa hiyo unajua tena mnafuata kule wengine walikopita.
Mhm.
Lakini babangu aliniambia, wewe bwana uhasibu, mimi kwa jinsi ambavyo nimekaa na kuifanya hii kazi naona kama vile hautakupendeza sana.
Mhm.
Wewe unafaa sana ukae sehemu ambapo utakuwa unafikiria kila siku, mawazo yako yanakuwa ni mapya, yanabadilika na nini.
Ndio.
Akasema kwenye uhasibu sana sana huwa ni principles ambazo tunazifuata. Kwa akanishauri hivyo na mimi nikaona kweli.
Mm.
Kwa nikabadilisha gia angani, kipindi kile naanza kuapply vyuo.
Mm.
Nikabadilisha kutoka kwenda kwenye uhasibu nikaingia kwenye uchumi.
Ndio.
Na akaniambia ngoja nikukutanishe na mtu mmoja ambaye ni profesa wa uchumi, akuelezee kidogo kuhusu uchumi. Akanikutanisha na Profesa Samuel Wangwe.
Samuel wangu.
Okay.
Profesa wa uchumi yule mzee ni mstaafu sasa hivi.
Ndio.
Nikakutana na Profesa Wangwe, by that time sasa nimemaliza form 6.
Mm.
Akanielezea sana kuhusu economics na uzuri wake na nini.
Mhm.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa natamani kwenda kusoma nje. Profesa wangu akanishauri, akaniambia, nakushauri mwanangu, degree yako ya kwanza isome hapa nchini ili uielewe nchi yako, uelewe uchumi wa nchi yako, uelewe ni mambo gani yanatokea.
Ah, okay.
Halafu kama utaendelea na masomo yako kwa ngazi zinazofuata. Na akasema, na kwa sababu baba yako ameniambia kwamba unafaulu vizuri, wewe utaenda tu huko.
Eh,
Akaniambia hizo nyingine sasa kasome nje ya nchi.
okay.
Unaona? Kwa hiyo pale ndo nikaanza ile sense ya kwamba niwe mwanataaluma. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaendelea kufanya vizuri. Nilipofika nadhani mwaka wa pili nikakutana na mkuu wangu wa idara.
Ndio.
Kipindi hicho alikuwa waziri wa elimu wa sasa, Profesa Adolf Mkenda.
Adolf Mkenda, yeah.
Akaniita ofisini, akaniambia nimesikia habari zako kwamba unafanya vizuri sana.
Akaniambia ukiendelea kufanya hivyo hivyo vizuri, mwanafunzi wetu bora wa economics huwa anapata scholarship ya masters kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwamba ukiweza kufanya vizuri utaipata ile scholarship, endelea kupambana.
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea kupambana pale. Kweli nilivyomaliza nikapata ile scholarship. Lakini yeye akawa ni mtu wa kwanza kuniandikia barua ya kuomba kwamba niwe retained pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kwa makamu mkuu wa chuo kipindi hicho Profesa Maboko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimemaliza tu mimi ile ni graduation. Profesa Maboko kipindi hicho makamu mkuu wa chuo taaluma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akaniita ofisini kwake. Akaniambia ungependa kuwa mwanataaluma, ungependa kufanya kazi ya kufundisha? Nikamwambia ni kweli napenda. Akaniambia basi omba kazi. Kwa nikaomba kazi, baada ya muda kweli nikaajiriwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa naona ni safari ambayo imekuwa ni maisha ambayo pengine nilikuwa naishi, lakini pia na watu wengine hapo katikati wanakuwa wanakuchochea, wanakuonyesha njia. Kwa nikajikuta nimefika, nikafanya masters, nikamaliza, nikataka nipumzike kidogo, nitafute na hela, si unajua. Wakaniita wazee wangu pale ofisini. Nakumbuka kipindi hicho mkuu wangu wa idara hapo Profesa Mkenda, alikuwepo Profesa Rwegasira, marehemu sasa hivi, Profesa Lokina ambaye sasa hivi ni makamu mkuu wa chuo taaluma pale UDOM, pamoja na Dr.
Ndio.
Ikaeli. Profesa Ikaeli kwa sasa hivi, sorry.
Mm.
Wakaniita ofisini pale. Wakaniambia wewe tunakuambia uapply chuo kikuu, uapply PhD, tunaona unazunguka zunguka tu.
Ndio.
Hebu kaa hapo tuambie kwa sababu gani. Unaona? Basi nikaanza kujitetea tetea pale sijui na nini na nini, unajua familia na nini. Wakaniambia hapana, tusikilize. Sisi tumepita huko kote. Sawa, nenda kafanye PhD, utakuja kutushukuru baadaye. Na kweli nikaenda nikafanya kwa kuunganisha hapo nilivyorudi.
Ndio.
Kwa kweli sina kingine cha kusema zaidi ya kusema nawashukuru kwa sababu walinionyesha kitu ambacho itakiwa, njia ambayo itakiwa niipite. Kwa nikamaliza PhD mapema sana, nilikuwa na miaka 30 by that time.
Ndio.
Relatively early ukilinganisha na wengine. Of course kuna wengine ambao pengine wamemaliza kabla ya hapo, lakini ilikuwa basi ni hivyo, niseme safari ambayo wakati mwingine kuna watu wengine wanakuonyesha njia nzuri ya kupita, pita huku, pita huku, experience yetu sisi ilituambia huku, fanya hivi, fanya hivi, kwa nafika.
Hawakutokea watu waliosema bwana tafuta hela sasa.
Sasa hizo sauti hizo ni nyingi, ni nyingi zaidi kuliko ambazo zinakuambia kuendelea.
Ni nyingi kuliko zinazokuhamasisha uendelee. Ndio.
Lakini sasa unaona kama hivyo, mimi nilikuwa nimeshaanza kukimbia kimbia. Sasa wazee wanakuita wanakukalisha pale ofisini, na ofisini kwa mkuu wa idara.
Ndio.
Unaona mtoto mdogo pale wanaanza kukuambia. Sasa unasikiliza, unasema hao ndio waliopita na hii ndio career ambayo mimi nimeichagua. Hawa wananiambia hivi. Unajua wengine hawapo hata kwenye career, hawapo hapa. Wanaweza wakakwambia tu vitu vingine kwa sababu labda ya experiences zao za njia. Lakini hao wanakuambia bwana, katika hii career ambayo wewe umeshaichagua, hii ndio njia sahihi ya kupita.
Zao, yes.
Sawa sawa.
Fanya hivi. Haya mambo mengine usanii. Lakini kwa nipa assurance, wewe bwana, kama ukipata issue yoyote, sijui familia, sijui na nini nini, tunajua inawezekana familia tayari wanakutegemea na wanategemea mambo makubwa pia kutoka kwako na nini. Wanasema kama ukikwama wewe tuambie. Unaona?
Kama ukikwama
Wewe tuambie.
Mm. Watu muhimu sana.
kwa maana gani?
Kwa sababu unaweza ukawa, kwa mfano mimi si nimemaliza masters, familia inakutegemea, utaanza kupata kipato, saa ingine utasaidia mambo haya na haya na haya.
Ndio.
Lakini sasa unaendelea na masomo.
Ndio.
Kwa hizo nafasi tena za kujiongezea ongezea kipato zinakuwa hazipo.
Kipato ndio.
Hazipo, eh.
Unaona? Sasa ndio hapo nakwambia kwamba kama familia itakutana katika sehemu fulani inakuhitaji na wewe haupo katika hiyo position, sisi ndio tumekushauri ukasome PhD, wewe turudie sisi wenyewe.
Watajua namna.
Watajua namna ya kukusaidia. Na by that time mimi ndo nilikuwa niseme kijana mdogo katika idara.
Ndio. Sawa sawa.
Waliokuwa mbele yangu walikuwa wamenitangulia umri kidogo, zaidi ya miaka kama 4 5 hivi mbele yangu. Kwa mimi nilikuwa naonekana kidogo, wanasema wewe tutakulea.
Sawa. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Profesa Martin Chegere.
Naam.
Vingi sana. Nilichokiona mimi kwa haraka haraka, pia angalia pia watu wanaokuzunguka ni akina nani. Kwa asilimia kubwa si vijana tumepotea kutokana na watu ambao wanatuzunguka, hawatuambii mambo yanatufanya sisi tuende mbele.
Mm. Cycle hiyo.
Mimi niko hapa. Sawa. Kwenye hili, ili uweze kuwa profesa, unajua ulivyozungumza hapo kusoma, amefupisha historia hapa, kwa sababu kuna mambo kama ni kitabu kurasa ni nyingi sana, lakini amefupisha historia.
Ni kweli.
Mm.
Kufupisha kwake historia, usije ukaona kama ni jambo rahisi kiasi hicho.
Unatiririka tu.
Ukaona natiririka tu, nimetoka Pugu, nimekuja hapa, nikaona fadhili. Sio kwa namna hiyo.
Eh.
Ndio.
Ili uwe profesa, licha ya kusoma, Unapaswa kufanya nini? Kwa sababu wengi wamesoma lakini sio maprofesa.
Naam.
Ni kweli. Basi katika taaluma yetu ni kwanza uwe na PhD. Lazima utaanzia hapo, lazima utakuwa na PhD.
Kwanza una PhD.
Sasa kuwa profesa mshiriki katika nafasi nilionayo, hiki ni cheo cha kitaaluma. Nadhani mwanzo tulianza kuongea hapa nikasema title na cheo.
Ndio, ndio,
Sasa ukimaliza PhD unapata promotion ya kuwa mhadhiri.
ndio,
Na PhD unaipata kwa kusoma, yani kwa kuingia darasani, utafundishwa, utakuwa examined, alafu baadaye utapita kama lile jopo ambalo limekutahini litakupitisha.
ndio.
Sasa kutoka kuwa mhadhiri kwenda cheo kinachofuata ambacho ni senior lecturer, mhadhiri mwandamizi, hapo unapanda kwa machapisho.
Mwandamizi.
Kwa hiyo sio kuingia darasani. Kuna watu wengine ukiwaambia kwamba nimekuwa profesa, anasema sio umesoma sana kumbe tena. Hapana, elimu iliishia kule nilipopata PhD ya kuingia darasani na kuwa examine.
Hey. Ah, okay.
Kwa hiyo hapa ni kufanya unafanya machapisho. Sasa ni machapisho ya kitaaluma, academic au scholarly publications. Na ambazo inabidi uzifanye kwenye eneo lako la kitaaluma, ile discipline yako.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi ni mchumi, inabidi nifanye publication kwenye mambo ya uchumi, lakini lazima pia nifanye publication katika majarida ya kitaaluma. Kwa hiyo sio kufanya publication kwa mfano kwenye gazeti kama hili hapa Habari Leo sijui au gazeti gani, hapana. Kwa hiyo ni kwamba yale machapisho yanaenda kule, yatapitiwa na watu wengine wapo kwenye taaluma yako kuyaangalia kama yanakidhi vigezo.
Labda tusaidie, unaposema machapisho ni nini? Huenda mtazamaji kusema
Articles, niiweke hivyo.
ndio.
Kwa lugha ya Kilatini ni articles, au publications kwa tunaziita hivyo.
Sasa ndio, ndio,
Sasa articles zetu sisi ni kubwa kidogo, sio kama za kwenye gazeti hata za page moja na nini, mara nyingi huwa zinakuwa ni kubwa sana. Kwa sababu hizo zinatokana sasa na tafiti ambazo unakuwa umezifanya. Kwa unafanya utafiti,
ndio.
Wewe mwenyewe.
alafu unauandika kama ripoti.
Ndio.
Alafu unaipeleka katika haya majarida ya kitaaluma kwa ajili ya kuchapishwa, ambako kule yatapitia tunasema peer review process, ambayo sasa wale wanataaluma wenzako katika disiplini yako watayapitia na kuyaona kama kazi imefanyika vizuri, inakidhi vigezo, alafu baadaye itaweza kuwa published sasa, kuchapishwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hayo machapisho kwetu kuna namba ya points ambazo inabidi uwe nazo kutoka kwenye hayo machapisho. Kutoka mhadhiri kwenda mhadhiri mwandamizi unahitaji pointi 3. Sasa calculation ya hii points nayo pia sio ni complicated kidogo.
Sio kazi rahisi.
Nikisema naielezea nadhani nitachukua muda mrefu kidogo, lakini ni pointi 3 ambazo sio rahisi sana pia kuzifuata muda wote.
Ndio.
Kutoka chuo kimoja kwenda kingine unahitaji miaka 3. Angalau katika utumishi wetu wa umma katika nafasi yetu. Sasa kama ukisikia nilikwambia nipate 2017 kuwa mhadhiri mwandamizi 2021.
Ndio.
Kwa hata na mimi ile miaka 3 ile nilikuwa sijapata bado points. Mpaka mwaka wa 4 ndo nikapata pointi zangu 3.
Wanne.
Unaona? Sasa baada ya hapo of course huwa tunahitaji pia na pointi za kufundisha angalau 2. Kwa sababu our ni kind of daily routine business yetu ni kufundisha. Hizi huwa sio complicated sana, ndio maana sizizungumzii sana sana sana, huwa ni hizi za kuchapisha.
Ndio. Ndio.
Sasa kutoka mhadhiri mwandamizi kwenda profesa mshiriki unahitaji pointi 6 za machapisho na 2 za kufundisha. Kama nilivyosema, 2 za kufundisha sio complicated kama unafundisha kazi yako vizuri. Na sasa hizi 6 maana sasa ni double ya zile ambazo ulikutokea mhadhiri mwandamizi.
Ndio. Mhadhiri mwandamizi ya
Unaona? Kwa maana ni kwamba huku kazi mlima unakuwa mrefu tena kidogo, steep hapo.
kubwa.
Sababu ni pointi zile zile, lakini huku inabidi ziwe 6. Unaona? Kwa hiyo nayo inabidi uifanyie kazi promotion yako ndani ya miaka 3. Mimi miaka 3 pia sikuipata hiyo. 21, 26, almost miaka 5.
26. 5.
Mitano.
Kuna wengine huwa wanapata miaka 3. Fine. Mwingine anaweza kupata hata miaka 2, lakini sasa kwa sababu ya ile utaratibu wa miaka 3 itabidi usubiri miaka 3 ndio utawa.
Nusu miaka 3.
Sasa kuna nafasi ambayo inafuata. Mimi sasa hivi ni profesa mshiriki, sasa kuna profesa.
Okay.
Ndio maana nikatoa mtofautisho, kuna profesa mshiriki na profesa.
Okay.
Profesa sasa unahitaji pointi 7. Na hizi 7 maana yake tunaanza kuhesabu pale ulipoishia. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi naanza 0. Inabidi nipate 7 kwenda profesa.
Unazitafuta 7.
Nilivyokuwa mhadhiri mwandamizi nilianzia 0 tena mpaka 6. Kutoka mhadhiri kuja hapa 0 mpaka 3. Unaona? Kwa hiyo ndio safari yetu.
Sawa sawa.
Unaona, eh?
Na labda kutoka hapa ulipo mpaka
Ndio
Naam.
kuwa profesa, muda inachukuaje?
Ndio. Miaka 3 tena.
Miaka
miaka 3 tena.
Miaka 3.
3 tena.
Angalau yani inabidi angalau kwenye ile nafasi
Ah,
3 au zaidi.
ukae miaka 3.
ah, angalau miaka 3.
Ehe, kwa hiyo ukifanya ndani ya miwili itabidi usubiri mwaka wa 3 ufike ndio utapata promotion yako
Mm. Mm.
Ni utaratibu ambao umewekwa
inayofuata. Ni utaratibu ambao umeweka na ni utaratibu wa vyuo vyote. Tunafuata utaratibu vyuo vyote Tanzania ambao tuko chini ya TCU.
duniani, Tanzania.
Kwa hiyo hata huu mwongozo wa kuwa promoted ni mwongozo wa TCU.
TCU. Okay.
Of course chuo kama chuo kinaweza kikaongeza angalau, lakini meet zile minimum requirements za TCU. Wewe ukiamua kubana bana kidogo kwako huko watu wakae vizuri fine, lakini angalau ile minimum ya TCU inabidi iwe met.
Ndio.
Lakini of course hata katika uongozi wa kawaida wa umma huwa kuna miaka fulani ambayo inabidi ukae katika cheo kabla hujapandishwa kwenda kingine.
Sawa sawa. Ya, ni kweli kuna utaratibu.
Unless tu kuna zile circumstances chache sana ambazo labda mkuu labda ameamua kukupromote kwa sababu ya utendaji fulani ambao umetukuka mno, hiyo inaweza ikatokea. Lakini kwa kawaida huwa tuna kipindi fulani ambacho inabidi tukae katika cheo husika kabla hujapanda kwenda kingine.
Sawa sawa. Ni tafiti gani ambayo unaikumbuka umeshawahi kuifanya ukasema da, hii ni miongoni mwa tafiti ambazo nzuri sana?
Sawa, ni katika eneo ambalo mimi nafanyia kazi, ninafanyia zaidi kwenye uchumi wa kilimo, lakini vile vile pia na usalama wa chakula pamoja na lishe.
Yeah. Yeah.
Hayo ndio maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa the agricultural economics, food security pamoja na nutrition.
Security.
Niseme utafiti wangu umekuwa unajijenga kuanzia pale ambapo nimeanzia unaendelea. Kwa hiyo utafiti ambao nilianza nao tangu nafanya PhD, nilikuwa najaribu kuangalia the economics of post harvest losses. Manake umevuna post harvest, si ndio?
Yes.
Mm.
Pale ukianza kuvuna chakula kinaanza kupotea. Ukivuna tu pale kuna ukienda shambani kwa mfano, ukienda shambani mtu amevuna, wewe ukarudi pale ukaenda kukokota kokota, kuna kitu utapata pale.
Kuanzia kwenye ndio. Utakuta. Yeah, ni kweli.
Lakini ile ni loss kama isipokusanywa. Unapotoa shambani kwenda sehemu nyingine, wakati unasafirisha, kuna kingine kitapotea, kuna kuanguka anguka huko.
Kinapotea.
Utakapohifadhi kuna ambacho kitapotea.
Ni kweli.
Ukikipeleka mezani kuna ambacho kitapotea.
Kinapotea.
Kuna mtu anawekewa sahani anajaza, akimaliza anakula nusu, anaenda anatupa.
Mm.
Ile yote ile ni loss na ina economic significance.
Na hili analolizungumzia hata shirika la chakula duniani limeeleza kwamba kuna chakula kingi sana ambacho kinapotea
Mm.
Sawa sawa.
huku wengine wakiwa na njaa huko. Sio, umenipata?
Mm. Mm.
Na mezani hapa walizungumzia pia.
Mm.
Umeona, nimependa hiyo kitu kwa sababu na hii imekuwa ni tamu, lakini kwa sababu tuko na profesa hapa, hebu na hili linagusa watu wengi
Sawa. Mm.
Kabisa.
profesa mshiriki, kwa sababu asilimia kubwa ya Tanzania ni wakulima, na kama sio wakulima, jana au juzi wamekula tu.
Ni kweli. Ndio.
Mm.
Sawa sawa. Yes.
Tuendelee.
Yeah, kwa hiyo tafiti yangu ya PhD ilianzia hapo. Nilifocus zaidi katika hiyo post harvest losses, lakini nilikuwa naangalia jinsi ambavyo wakulima wanaweza wakatumia aina fulani ya teknolojia kwa ajili ya uhifadhi wa chakula. Kwa kwanza nilianza of course kuangalia wanapoteza kiasi gani, na utafiti wangu ulikuwa unaangalia zao la mahindi na nilifanyia study yangu Kilosa. Hapo ndo nilipoanzia.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kuangalia wakipewa teknolojia zitawasaidia kwa kiasi gani, ni changamoto gani wanazokutana nazo katika kutumia teknolojia. Na mimi kwangu jambo hasa lilikuwa ni kwamba kwa nini teknolojia nyingi zinakuja lakini hazitumiki? Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia kwa undani kwamba inawezekana zile teknolojia zikipimwa katika mazingira ambayo sio yale ya kawaida ambayo watu wanafanyia kazi siku zote. Yaani maana sasa tunazungumzia laboratory setting. Unaona kabisa kwamba kuna kitu itasaidia, lakini kumbe ukipeleka katika ule utumiaji wa kawaida na mambo mengine ambayo watu wanakutana nayo, inawezekana isiwe rahisi hivyo. Ngoja nitoe mfano mdogo. Ukipewa gari jipya jipya lile brand new, utaambiwa labda linatumia lita moja inaweza ikaenda kilomita 15.
15.
Mm.
Yes.
Lakini ukilichukua gari ukaanza kuliendesha unashangaa hiyo lita moja imeenda kilomita 8.
Mm.
Sawa eh? Ni gari hilo hilo jipya. Lakini kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yatakwambia ni wakati gani utapata zile kilomita 15. Inawezekana inaendana na hali ya hewa, inawezekana inaendana na mwinuko, inawezekana unaendana na traffic ambayo unaendeshea.
Mm.
Unakuta mara nyingi sana wakisema hivyo wanakuambia ni ile perfect. Kama umeendesha katika barabara imenyooka, haina milima, haina matuta ambayo kila wakati inabidi ubreak ufanye nini na nini na nini.
Mm.
Unaona? Kwa mazingira ni tofauti. Ndio sasa na mazingira ambapo unamletea mkulima teknolojia. Yeye ana mazingira yake ambayo anafanyia kazi ambayo nayo yana vikwazo vikwazo vingi mle katikati. Unaona? Kwa hiyo kwanza kuna ule uelewa, lakini kuna mazingira ya kuitumia, Lakini vivyo pia kuna ile perception yake ya kwamba mimi nadhani hiki kitu kina umuhimu kiasi gani.
Ndio.
Tunakumbuka story ya neti ile watu wanaita neti kwa ajili ya mbu, unakuta kesho inavulia samaki.
Mm. Samaki eh.
Samaki au dagaa.
Sababu yeye amepima kwamba mimi cha msingi kwangu hapa ni nini? Ni hii neti au ni kitu kingine? Unaona?
Mm.
Yes. Kwa kaja kugundua kwamba kwa sababu ya haya mambo mengi ambayo unakutana nayo, ukija kupima na gharama ambazo wanaingia unakuta zile faida ambazo zinakuwa labda zimeandikwa sio kubwa kiasi hicho.
Ndio.
Na ndio maana wakati mwingine pengine hawazitumii kama ambavyo inatakiwa.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa hapo ni mwanzo wakati naanza kufanya PhD. Sasa hivi nimekuja nimeextend kuangalia mambo sasa ya lishe na uchumi wake ina affect vipi, kwa mfano kwa upande wa watoto, bei za vyakula zina affect vipi ulaji wa chakula, kwa bei zikiwa kubwa, kwa mfano kama vyakula ambavyo tunasema kwamba hivi vina virutubisho zaidi kuliko hivi, hivyo vyakula vikawa vinauzwa bei kubwa kuliko vile vyakula ambavyo tunasema viwango vyao vya virutubisho sio vikubwa sana, vikawa ni bei rahisi, unategemea watu watanunua nini?
Ndio. Okay. Vile ambavyo havina virutubisho, ambavyo ni bei rahisi.
Ambavyo virutubishi ambavyo ni bei rahisi au upatikanaji wake ni rahisi.
Ndio. Ni rahisi, ndio.
Unaona? Kwa maana yake ni kwamba nini itakuja kutusumbua kwenye lishe. Ndio. Kwa hizo ndizo tafiti ambazo ninazifanya na kwa kweli ninazipenda kwa sababu kama hata wewe mwenyewe umetangulia kusema, naziona zinagusa kabisa moja kwa moja, lakini vile vile pia hata ninapokuwa kwa sababu tafiti ni sehemu moja, lakini vile vile pia kuweza kuwasilisha matokeo yako ya utafiti ili yaweze kutumika kwa ajili ya jamii ni kitu kingine.
Ndio. Moja wananchi, yani kweli. Ndio. Ni kitu kingine.
Kwa hiyo haya mambo ambayo mimi naona ninayafanya hivi kwa kiasi kikubwa nayaona yanapokelewa na taasisi mbalimbali ambazo tunahusiana nazo, wizara, lakini pamoja na taasisi nyingine hata za ambazo ni za kidunia na za hapa nchini.
Okay. Za kimataifa.
Unaona wanayapokea yale matokeo ya utafiti na unaona kweli yanafanyiwa kazi, kwamba watu wanachukua zile recommendations ambazo umezitoa zinafuatiliwa hapa na pale, unahusishwa katika uandaaji wa kitu fulani. Umeona, kwa mfano tuliandaa post harvest ya management, I think is it a plan, strategic plan tuliandaa 2018 19, nadhani imetoka hapo. Unaona ni kitu ambacho kweli kweli kumbe kikiwa amplified kinakuwa taken na serikali inachukua inafanyia kazi.
Okay. Kinachukua na kuna kufanya kazi. Ndio.
Sasa hivi nilikuwa nafanya kazi na Tanzania Food and Nutrition Center, tunajaribu kupima gharama ya ile tunaita nini, sahani ambayo ina balanced diet, gharama yake ni kiasi gani kwa kweli kwa Tanzania hapa tunaimudu.
Ndio. Diet. Yes. Tunaposema yani kwamba sahani ambayo ina balanced diet tuna maana gani?
Unaona? Yaani Tanzania Food and Nutrition Center TFNC anatoa recommendation kufuatana na mazingira yetu, lakini vivyo kufuatana na biolojia ilivyo, kwamba tunahitaji labda kiasi fulani cha protein kwa siku, tunahitaji kiasi fulani cha wanga, tunahitaji kiasi fulani cha vitamin, tunahitaji kiasi fulani cha madini mengine haya, unaona eh?
Kile ambacho ndio. Yes. Wanga kwa siku.
Kwa hiyo itakwambia kwa kiasi gani tunakihitaji kwa siku. Lakini protein ile kuipata, yani hakuna chakula kinauzwa kinaita hii protein unaila, si ndio? Protein inatokana na aina fulani ya chakula, inatokana na nyama, mayai, sijui maziwa.
Ni kweli. Ya chakula. Ndio.
Kwa hiyo itakwambia kwamba ukinywa maziwa mle ndani utapata protein kiasi fulani.
Ndio.
Ukila nyama ya kuku ndani yake kuna protein kiasi fulani. Unahitaji wanga, ukila mahindi au ukila muogo utapata kiasi fulani cha wanga.
Mahindi.
Sasa hicho kinakusaidia wewe kuweza kujua sasa kama ninahitaji kiwango fulani cha wanga, maana naweza nikala nini. Ndio ile tunaita sasa balanced diet plate, kwamba dada nitahitaji kula kiwango fulani cha mahindi au ugali sasa manake kwa siku, kiwango fulani cha nyama, kiwango fulani cha mboga za majani, kiwango fulani.
Okay. Ndio. Majani,
Kwa hiyo ndio balanced diet plate ambayo tunaihitaji kila siku, tunahitaji aina hiyo ya chakula.
sawa sawa.
Sasa ina gharama yake kwa maeneo tofauti tofauti.
Ndio. Ni kweli.
Ukienda Mtwara, chakula wanachokula ni tofauti na tunachokula Dar es Salaam, ni tofauti na wanachokula Dodoma, ni tofauti na wanachokula Bukoba.
Ni kweli.
Kule kuna vyakula vyao vya asili wanakuwa wamevizoea, lakini vina sosi zote hizi za hivi virutubisho ambavyo tunavihitaji katika mwili na vina gharama tofauti tofauti pia.
Ndio. Tofauti tofauti.
Kwa hiyo ndio hiyo kazi ambayo tunaifanya kwamba je, tunaweza tukapima hivi kujua kwamba katika sehemu fulani kwa hivi, na je tunaweza tukawa tuna kiwango fulani ambacho tunaweza tukasema kwamba kwa mfano watu wa aina fulani lishe yao sio nzuri, tunaweza tukawaguide kwamba katika mazingira yenu haya unaweza ukala kitu hiki na hiki na hiki na hiki kwa bei nzuri kabisa na nafuu na ukapata hivyo virutubisho.
Ndio. Kuna mtu nishaimwambia kula kuku Dar es Salaam ni jambo la kawaida,
Mm.
ila vijijini huko kula kuku wakati mwingine ni shida,
Sasa
lakini vijijini huko wanafuga pia huko.
Mm. Kuku.
Ni kweli.
Nakwambia kweli, Dar es Salaam kuna kuku.
Mm.
Hata
Kawaida.
Kawaida sana.
Kiwalani kule kuku ziko nyingi sana bana kule.
Tena unakuta barabarani zinauzwa kibao.
Umeelewa? Hata mayai.
Mm.
Yes.
Lakini ukienda vijijini kule, hata ukienda sehemu za restaurant mayai kuyapata yaliyochemshwa au nini, yani ni shughuli kidogo.
Mm.
Sawa. Twende, kuna jambo ambalo umezungumzia pia hapa la food security.
Ndio.
Ni moja jambo ambalo unasema umelifanyia kazi.
Sawa sawa.
Kwenye tafiti zako ni kitu gani ambacho umekiona hasa? Kwa sababu mimi naamini sana katika tafiti, Profesa, sana, na mimi ni mdau mkubwa sana wa tafiti, kwa sababu tafiti zinatuonyesha kwenye shida ni wapi na nini tunapaswa
Ndio.
Mm.
kufanya.
Suluhu yake.
Sawa sawa.
Lakini pili, lazima tuangalie wananchi wetu kuandaa kuweza kuzipokea hizi tafiti.
Ndio. Tunapozungumzia food security, usalama wa chakula, ambapo pia ni national security issue. Yaani nchi kuwa na usalama wa chakula ni jambo la kiusalama wa
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam, kabisa.
taifa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama nchi, kiwango chetu cha usalama wa chakula kipo vizuri, kinazidi 100%. Yaani tunazalisha chakula cha kutosha kuweza kutosha kulisha wananchi wetu. Ila katika ngazi ya kaya, kuna baadhi ya kaya usalama wao wa chakula uko chini. Umenipata hapo eh? Yaani kwa ngazi ya nchi tuko vizuri.
Kwenye uzalishaji hapo.
Yes, kwenye uzalishaji, yani chakula tulichonacho katika kutosheleza mahitaji yetu kama nchi tupo vizuri. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunavuka kiwango cha 100%.
100 ni kweli.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya kaya ambayo usalama wake wa chakula uko chini, yani hawapati chakula cha kutosha. Sasa kuna namna ambayo inapimwa. Mojawapo ni kuangalia kwa mfano, je, kwanza unakula? Hilo kwanza ni swali, unakula? Kwa sababu kuna baadhi ya kaya watu hawali. Mtu anaweza akapitisha siku hajapata chakula, mpaka ada akaombeombe akafanya nini nini. Lakini kuna kwa mfano unakula chakula ambacho unakipenda. Unakula chakula ambacho kinakupa mahitaji yale ya kimwili, ya kibiolojia, virutubisho ambavyo unavihitaji. Kwa hivyo vyote ni viwango tofauti tofauti ya kipimo cha usalama wa chakula katika ngazi ya kaya. Sasa kuna baadhi ya kaya ambazo hazifanyi vizuri katika maeneo hayo. Unaona eh? Na hii sasa unakuja unaiunganisha na lishe, nutrition.
Ndio. Ndio.
Surprisingly kwa nchi yetu baadhi ya mikoa ambayo inazalisha sana chakula, sawa eh? Kiwango chake cha lishe kiko chini, yani ni duni. Kwa hiyo hii inaweza ikawa inakupa story nyingine kwamba pale penye miti hapana wajenzi.
Mm. Ah, okay.
Unaona eh? Kwa hiyo inawezekana mzalishaji hali kile anachokizalisha pengine anakiuza. Unaona eh? Anakiuza. Yaani kama ambavyo unaweza kujikuta sisi Tanzania tuna baadhi ya vitu pengine tuseme tu tuna mbuga za wanyama. Lakini Watanzania wangapi wameshawahi kwenda kwenye mbuga za wanyama wakaona ule urithi tulionao na fahari tulionayo?
Mm.
Utakuta kuna wazungu wengi wanaifahamu vizuri mbuga zetu kuliko sisi wenyewe.
Kuliko sisi, ni kweli.
Kabisa, hiyo kweli.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine utamkuta analima vizuri lakini anatoa kwa wengine, sio yeye. Kwa hiyo anauza zaidi, unaona, kuliko
Kuliko yeye kutumia.
Kuliko yeye kutumia.
yeye kutumia. Au inawezekana anazalisha aina fulani ya chakula ambacho hakina virutubisho vingi kwa wingi, anajikuta anakula kile chakula zaidi, anasahau virutubisho vingine.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Asante.
Naam. Mm.
Profesa Martin Chegere, naomba tuweke nukta tupate mapumziko kidogo, kama utaridhia baadaye tuweze kurejea tena kwa umuhimu wa hili swala na hiki ambacho tunakizungumzia.
Mm.
Tumekuja hapa kumfahamu Profesa Martin Chegere, lakini hawezi kutuacha tukaishia tu kumfahamu, lakini lazima atupe yale ambayo ameweza kuyafanyia kazi, na ndo haya ambayo anatupa. Ni profesa mshiriki Shule Kuu ya Uchumi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tulianza kuzungumzia kuhusiana namna ya kufikia ndoto za kitaaluma mapema, na hata haya ambayo anayozungumza ni mara baada ya kuzifikia hizo ndoto. Endelea kuwa nasi. Hii ni BARAGUMU Live. Mimi ni Maalum Kapotela, mwenzangu ni Ken Malila.